Kengele ya pili imegonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani atafuatiwa na Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Zuena Bushiri ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nichukue fursa hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asiyoshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kingi. Nishukuru sana kwa huduma aliyotupa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa taifa hili la Tanzania. Bado alama aliyoiacha itakuwa kumbukumbu kwa vizazi na vizazi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba hii ya bajeti ya Waziri Mkuu, mimi nitajikita sana ukurasa wa 30 ambao umezungumzia sana swala la kilimo. Moja, nipongeze watu wa Wizara ya Kilimo ambayo wanaleta pembejeo kwa wakulima, lakini ombi langu kwao walete pembejeo hii kwa wakati. Maeneo ya Masasi korosho zinaanza kupulizwa kuanzia mwezi wa 6 mwanzoni kabisa, lakini hata baadhi ya maeneo ya Lindi, ukienda kule na Chunyu Lindi, korosho zinapulizwa mapema sana. Sasa ni matarajio yangu mkakati huu wa kuleta pembejeo ziletwe kwa wakati sana. Lakini jambo la pili, ni shauri sana Wizara hii ya Kilimo, wakati wanaleta pembejeo wawaambie wakulima ni kiasi gani cha fedha watakatwa wakulima mapema sana. Muambie hii mapema ili wawe na awareness kwamba hizi pembejeo wanazopewa leo bure sio kwamba wanapewa bure ili baadaye waweze kulipa. Sasa ni vizuri mkatoa mchanganuo wanachotakiwa kulipa kwa wakati huu, kabla ya kufika wakati wamelima, wamevuna, then ukaleta tu mchanganuo ambao unaweza ukawachanganya wakulima. Ili ni shauri sana lifanyike sasa mapema ili liweze kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ukurasa ule 30 umezungumziwa mfumo wa TMX. Nipongeze serikali, imesema mfumo ule kwa sasa hautatumika. Na kwenye hili nataka nitoe takwimu ambayo wizara ione kwamba TMX kwa sasa haifai. Msimu wa korosho 2016-17 tumeuza korosho mpaka shilingi 4000. Msimu wa korosho 2015-16 tumeuza korosho mpaka 3700. Lakini hii TMX ambayo imeanza kufanyiwa majaribio kwenye korosho na ufuta, msimu wa mwaka jana kwenye korosho za Tandahimba zile za TANECU kwenye tani 51,000 TMX imeuza tani 4600. Lakini ukioanisha na bei, TANECU ameuza bei kubwa, mnada wa bei kubwa ameuza kwa zaidi ya shilingi 2700 ukilinganisha na TMX ambayo imeuza kwa shilingi 2500. Lakini hii TMX, wanunuzi wake wa TMX ni wale wale wanaokwenda kwenye mnada wa kawaida. Sasa kwa namna hiyo tumeshaona wazi kwamba TMX imefeli. Kama kuna majaribio ya kwenda kufanya biashara TMX isiwe kwenye korosho na ufuta, huku kwenye korosho na ufuta uachwe utaratibu ule ambao umezoeleka, ambao ni mfumo wetu wa stakabadhi ghalani, ambao wenyewe umeleta tija kwa wakulima. Kwa misimu mitatu wakulima wamepata neema, imekuja TMX hamna kitu. Kwa hiyo mimi nipongeze hotuba, maana waziri mkuu amesema hii isitumike. Nisisitize, TMX haimfai mkulima, sio wa korosho tu, hata wapamba, watu wa pamba msiingie kwenye huu mtego. Huu ni mtego mkubwa wa TMX, huu ni mtego mkubwa sana. Sisi wa kwenye korosho tumefanya majaribio, tumeona kati ya mnada wa kawaida na mnada wa TMX, wa kawaida umekuwa bei juu kuliko TMX. Kwa hiyo hii TMX huu ni ugonjwa, ugonjwa ambao Wizara ya Kilimo msiujaribu kabisa, uondoeni kwenye mfumo, hauwafai wakulima hata kidogo. Nasisitiza sana hili Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu hii tumeiona, na niwaambie tu waheshimiwa wabunge, hii TMX hii mfano kwenye korosho wanakosema, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye korosho kuna kitu kinaitwa moisture. Moisture ni unyaufu ambao ni korosho ikiwa mbichi, ukienda kuipima, unapokwenda kwenye mfumo wa TMX kwa ajili ya kusema unapeleka sales catalog kule, mnunuzi anaporudi huku akakuta korosho iko tofauti, TMX hana msaada wowote kwa mkulima. Mfumo wetu wa kawaida, mnunuzi anakwenda anaiona korosho. Tunaposema korosho ya tani 51, anaiona site pale. Huyu TMX kwanza wanunuzi wake ni hawa hawa madalali, sio wenyewe wa Ulaya. Hawa wanaofanya TMX ni akina Alibaba, wako Ulaya na mambo yao yanaenda hivyo. Kama mnaweza kuleta viwanda vya kubangua korosho, mkaprocess korosho, Mnaweza mkafanya TMX, lakini kwa hii raw cashew nut tuacheni kwenye mfumo huu tuliokuwa nao, tuliouzoea, tutamsaidia mkulima kwa namna kubwa sana. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, hii mtatusaidia nyinyi watu wa TRA. TRA kuna mashine hizi za EFD. Sisi wengine kule tunafanya biashara kidogo. Tuliambiwa mashine zile tukinunua tutarejeshewa fedha baadaye. Tumelipia 590,000 mpaka 600,000, lakini ukikaa baada ya muda fulani unakwenda ku upgrade ile mashine unalipia shilingi 80,000. Sasa mbona tunapokwenda kwa wenzetu hao wa TANESCO wakishatupa mita tumeshamaliza, sisi tunalipia tu, tunalipia. Sasa hawa wa TRA na EFD hii moja waturudishie fedha kama walivyosema, maana ni mali yao ile, sio mali ya mfanyabiashara. EFD mashine ni mali ya TRA, ni mali ya serikali.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Asante sana, naunga mkono hoja.